إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Shaaban, ambao tuliona Ijumaa iliyopita ndiyo Ijumaa ya mwisho, lakini kibinadamu. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 8 Shaaban mwaka 1444 Hijrian, sawa na tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023 Miladia, tukiwa kwenye Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Ijumaa inayofuata hatuna ta Shaabani tena. Shaabani kwa atakayejaliwa na majaliwa nda Mungu, kama utaipita tena Shaabani Ijumaa ya kwanza mpaka Ijumaa ya mwisho. Kivyo vyote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa huu mwaka tumewahi Ijumaa ya mwisho wa Shaaban, tukiwa na matarajio tukimuomba Mungu tuwahi Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka tuhatimishe salama salimin. Maudhui yetu ya leo, kama jinsi ambao mumeona katika mitandao ya jamii, maudhui inasema dini ya mbinguni ni moja. Dini ya mbinguni ni moja. Nimeyahusisha haya maudhui ili baadhi ashakashaka fulani ziondoke kwa wale ambao hawapendi maisha yao ya kidini iwe wasafiri na shakashaka. Na nimeyakusudia haya maudhui kwa kuwa waona duniani dini nyingi, lakini hizi dini nyingi duniani ndizo dini zote za mbinguni? Hizi dini tunazozisikia ndizo dini za mbinguni, ama tunaweza kusema dini za mbinguni? Khutba ndio itaweka wazi haya, lakini nasema kwamba hakuna dini nyingi za mbinguni. Dini ya mbinguni ni moja tu. Pana dini nyingi ardhini. Mfumo wa vitabu vyetu vya sharia vinasemaje? Waislamu watukufu, kuna an-Nasrania. An-Nasrania ni temko hili ukhidhat ismuha minan naswara. Je, unaswara dini? Wala ta'ni bil asah ansarun wala muawina, wala halimaanishi temko hili an-Nasrania kuwa ni answaran, ni venye kunusuru, au ni muawinan, wasaidizi venye kusaidia. Lakin laha maanan abada min dhalik, lina maana mbali sana. Sikia vizuri. Masihi Isa alayhi salam alipoanza dawa yake kwa miaka 30 alichangaa sana jina lake kwa kuitwa Isa Nasiri, akiitwa hivyo. Hii Isa Nasiri Ni nisban ila madinati Nasira shimali Filistini. Ntegemeo hili jina la mji unaoitwa An-Nasira ulioko shimali Filistini. Kwa hivyo ni jina la mji, si jina la dini. Moja, waweza kusikia Albudhia. Budhia ismu baniha ishtaharat bi Budhia. Mafhum? Sasa Albudhia ala ismi baniha, jina la mwanzilishi wa itikadi hii. Kwa hivyo tunaona kwamba kuwa ni jina la mtu, si jina la dini. Eleweni vizuri sana, kwa sababu kuna hamla hivi sasa ya kuzileta dini zote pamoja. Ehe, mbingu ya kubali hivyo, yani dini zote zilizoko ardhini zije pamoja. Twende. Kuna Azaradashtia. Azaradashtia hili ni jina la muassis wa hii itikadi na mwenye kubeba bendera yake ambaye ni nani? Zaradashti. Utakuta kwamba kuwa ni jina la mtu, si jina la dini. Eleweni, manake Muislamu hudanganywa sana kwenye dunia hii kwenye mengi, na ni mwepesi maskini kuandama avutwapo kana mbuzi wa udhuhia na hajui kuwa wenda kuchinjwa. Kuna Aliyahudia. Twasikia Aliyahudia. Aliyahudia dini, vitabu vinasema ilidhihiri kwenye kabila linalojulikana kwa Yahudha, kabila fasumiyat bilyahudia. Kwa hivyo jina la kabila, si jina la dini. Tayib, bas hatuoni kuna dini huitwa dini kwa maana dinul yahudia ama dinu nasrania ama dinun budhia au azardashia au hareramia au mishumahia au vitetezoia. Hakuna dini hizo. Hani mambo tu ambayo yako katika dini, wala hatuziiti dini za mbinguni. Dini ya mbinguni ni moja tu kulingamana na vitabu. Tayib, utakuta kwenye mukaddima kila dini inayoitwa dini si dini, ni tegemeo la mtu, muassis ama kabila ama kulingamana na maandiko, isipokuwa dini ya Kiislamu. Fadinul Islam la yunsabu ila rajulin khas, hategemezewi mtu khas, wala ila ummatin biainiha, wala dini ya Kiislamu haitegemezewi umma kwa kujulikana kwake, kwa kuonekana kwake. Wa innama yadullu ismuhu, hujulisha Uislamu wake, ala sifatin khassa, sifa khasa, sifa zenyewe yatadhammanuha kalimat alislam, hukusanya kilima cha Uislamu. Fakullu man ittasafa bihadhihi sifa, kila mwenye kusifika kwa sifa hizi, min ghabiri nasi, toka watu waliopita, wa hadhirihim, na watu tulionao, fahuwa muslimun, huyo ni Muislamu kwa hii istilah. Wa yakunu muslimun, na huwa Muislamu, kulla man sayatahalla biha fil mustaqbal, kila atakayepambika na hizi sifa katika siku za usoni. Waislamu watukufu, kilima cha Uislamu kwa temko lake hili al-Islam katika Qur'ani tukufu liko kwenye sehemu ngapi? Limetajwa kwenye sehemu 80 katika Qur'ani tukufu, na kila mara lilipotajwa jina hili, taduru ala thalathati aujuhin, huduru huzunguka kwenye njia tatu. Alislamu bimaana al-i'tirafi bil-lisan, alislamu bimaana al-ikhlas, alislamu bimaana at-taslimi al-kamili wal-mutlaqi lillahi rabbil alamin Wadhalika yajma'u al-i'tirafa bil-lisani wat-tasdiqa bil-qalbi wal-wafaa bil-fi'li wal-istislama lillahi ta'ala fi jami'i ma qadha wa qaddara. Huo ndio Uislamu. Waislamu watukufu, al-adyanu, dini nyingi za mbinguni ama za ardhini, au tusemeje huko mbinguni? Naona inshallah walkamalu lillah, tuseme sharia za mbinguni zilizoshuka kwa vitabu vilivyoteremshwa mbinguni kwa mitume maarufu walioshushiwa vitabu. Lakini hatusemi dini za mbinguni, sharia za mbinguni kwa vitabu vinne vilivyoteremshwa mbinguni, vyote vikikontroliwa na kitabu cha Khatamil Anbiya wal Mursalin Muhammadin alayhi salatu wa tammi taslim. Waislamu watukufu, Qur'ani tukufu imebainisha kuwa dini mbele ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu, na Mwenyezi Mungu ameweka sharia kumwekea Nabii Muhammad lile alilolihusia, lililohusiwa na manabii kabla ya Mtume Muhammad. Faddinu wahidun, dini ni moja. Washarai'u, na sharia hizi. Tukisema sharai'u, asharai'u si sharia nyingi. Sasa tukisema washarai'u tatanasabu ma asri kulli rasulin, sharia za nasibu zama za kila mtume. Ndipo kwenye hili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema haya: al-anbiya'u ikhwatun li'alatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Manabii ni ndugu wa baba. Sikia hii hadithi, manabii ni ndugu wa baba, mama zao ni tofauti tofauti, lakini dini yao ni moja. Sasa ikiwa dini yao ni moja, lazima iwe ni dini moja ya mbinguni, ya mitume yote, ya umma wote. Hii hadithi ina maana gani? Hadithi ina maana annahum ikhwatun li abin wahid, manabii ndugu wa baba mmoja, min ummahatin mukhtalifa, kwa mama tofauti tofauti. Maana yake hasa anna sharai'ahum, ni kuwa sharia zao manabii, muttafiqatun, zaafikiana, min haythu al-usul, kwa namna ya misingi, wa in ikhtalafat min haythu al-furu', hata ikikhtalifiana kwa furu', hasaba zaman wa hasaba al-umumi wal khusus, kulingamana na zama na kuzingamana na khusus na kulingamana na umum. Waislamu watukufu, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu fi kitabihi Bada'i'il Fawaidi, sikia maneno yake asemaje? Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kuwa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shabbaha dina al-anbiya, amezifananisha dini za manabii, alladhina ittafaqu alayhi, manabii ambao wameafikiana juu ya hiyo dini, minat tauhidi, kutokamana na tauhidi, kumpwekesha Mungu manabii wote. Wa huwa ibadatullahi wahdahu, ni kumwabudu Mungu peke yake, wal imanu bihi, na kumwamini Mungu, wa bimalaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wa liqaihi bil abil wahidi, na kukutanisha kwake manabii kwa baba mmoja. Maana yake lishtiraki jamiihim fihi, kwa kushirikiana kwao wote kwa hii dini. Wa huwa dinu alladhi, nayo ni dini ambayo sharaahu Allahu lianbiyaihi kullihim, aloweka sharia kwa manabii wake wote. Tutaijua dini gani? Min awwalihim Nuhin, toka mtume wake wa da'wa wa mwanzo Nuh, ila khatimihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka hatima ya manabii ambaye ni Mtume Muhammad, wote fahuwa bimanzilati abil wahid, kwa daraja ya baba mmoja. Wa amma sharai'ul a'mal, ama sharia za matendo, wal ma'murati, na mambo yaliyoamrishwa, faqad takhtalifu, huenda yakakhtalifiana. Kwa hivyo ikiwa huenda yakakhtalifiana, kwa kila mmoja kenda na sharia na manhaji aliyopewa na Mungu, fahiya bimanzilati ummahati shatta, hii kwa daraja ya mama tofauti tofauti. Ulama wetu wakasema haya, na hili ni neno la Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Waislamu watukufu, wa idha nadharta ila ma jaa fi sunna, ukitazama yaliyokuja katika sunna, yatika nabau hadhihi al-ukhuwa, itakujilia habari ya undugu huu biyaqinin, kwa yaqini. Sikiliza undugu wa manabii. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, kataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Yahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwandikia Myahudi. Intabih, alimwandikia Myahudi barua. Alisemaje kwenye barua? Min Muhammadin rasulillahi, kutoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, akhi Musa wa sahibihi, ndugu yake Musa na sahibu yake. Ba'athahu Allahu bima ba'athahu bihi, kamtuma Mungu lile lile alilomtuma yeye. Lile nililotumwa nalo mimi ndilo alilotumwa nalo nani? Musa. Hapa pahala pa kutoa ushuhuda ni barua mtume mwenyewe kusema min Muhammadin rasulillahi akhi Musa, ndugu yake Musa. Moja, hadithun rawahu al-Baihaqi, hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ana da'watu abi Ibrahima, mimi ni da'wa ya babangu Ibrahim, na Muhammad kaamrishwa kufuata mila ya Ibrahim. Sikiza alivyosema, ana da'watu abi Ibrahim. Baada dhalika akasema wa bushra akhi Isa, na ni bishara ya ndugu yangu Isa. Mtume akasema hivyo. Kwa hivyo Isa ni ndugu yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na undugu wenyewe tumekupa mwanzo mwanzo wa khutba. Intabih, rawahu al-Hakim bihadha al-lafz. Ibn Abbas radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, ajibtu li sabri akhi Yusufa, nastaajabu kwa subira ya ndugu yangu Yusuf, wa karamihi, na ukarimu wake. Ndugu yangu Yusuf, mama ni tofauti tofauti, dini yao ni moja, wako kwenye undugu wa kisampuli hiyo. Rawahu Tabrani. Ndugu zangu katika imani, juzi juzi kama mulisikia katika vikao vyenu vya kusikia Al-Isra wal Mi'raj, waweza pengine ukafaidika kwa mawili matatu, ikiwa kusudio watu kufaidishana, mbali ya kusihi na kutokusihi na hivyo vikao. Mimi nataka nikuulize, juzi uliposikia kisa cha Miraji, hukumsikia msomi wa Miraji akipita kwenye hili? Hapa mimi mmelichukua ni hadithi, na iko hadithul Isra wal Miraj, ama ulikwenda kuponda mofa tu kwa supu? Ikiwa ulikwenda kufaidika, hata kama hakukusihi, waweza ukanyaka mawili matatu. Kukija kuzungumza kwa lililosihi, waweza kusema hili pia mmelisikia. Lakini kama ulikwenda kuponda hayo, utabaki na faida hiyo hiyo tu. Kwenye vikao yatokee hayo. Nilitakalo kulithibitisha ni hadithi ya Ibn Abbas Radhiyallahu anhu, hii aliyosema Mtume kusema ajibtu li sabri akhi Yusuf wa karami kwenye Qissatul Mi'raj, hina raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Musa, Mtume alipomuona Musa wa Harun wa Isa wa Yahya wa Idrisa wa Yusuf alayhimussalam. Sikia alipowaona, angalia nasi nasema tatwabaqat kalimatuhum, vilma vyao vilitwabikiana, kama anaweza kusema vilma vyao viliafikiana, vikatabik kaulihi waliosema, tarhiban bi khatamil anbiya, kwa kumpa hongera na kumpongeza mwisho wa manabii. Kwa kusemaje hawa mitume yote? Marhaban bil akhi salih wan nabiy salih, hadithun ittafaqa alayhim al-Bukhari wa Muslim, wal hadithu fi al-lu'lu'i wal marjan fi ma ittafaqa alayhi shaykhan. Kwa hivyo hatuna wasiwasi na hadithi. Mahalu shahid, mitume yote hii tuliyoitaja aliyoishuhudia na kuiona Nabii Muhammad, walitwabiki na kuwafiki tarhibi zao, pongezi zao na kumkurubisha kwao kwa neno hili, marhaban bil akhi saleh, kama marhaban, tafadhali, karibu, tunakukurubisha ndugu mwema na nabii mwema. Hizi ni ahadithi zathibitisha kwa mantuki yake la kuthubutu undugu wa manabii. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu kitakatifu, innal ladhina yakfuruna biayati llahi wa rusuli, hakika wale ambao wanamkufuru Mungu na mitume yake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rasuli, na wanataka kufarikanisha kati ya Mungu na mitume yake. Wayaquluna, kisha wanasema, nu'minu bibadhi, tutaamini, tutawaamini baadhi ya mitume, wanakfuru bibadhi, na tutawakufuru, kuwapinga baadhi ya mitume. Eti kisha hawa waliotajwa hivi na Mwenyezi Mungu, Mungu asema wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka wachukue kati ya wachukue barabara kati ya hao, tena iwe barabara ya sawa. Mkweli barabara ya sawa, Mungu mwenyewe atabainisha katika aya, ulaika humul kafiruna haqa, hao makafiri kikweli. Kwa hivyo si ndia sawa. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia makafiri adhabu twevu ya kuvadhalilisha. 150 Suratun Nisa. Waislamu watukufu, fa inna jamia al-anbiya, hakika manabii wote, elewa, ala dini lislam, wako kwenye dini ya Uislamu. Manabii wote dini yao ya Uislamu. Kwa hivyo ina maana vitabu vyote vya dini vilivyoshuka mbinguni vyote vyatoa mfumo wa Uislamu, na watu wote duniani baada ya Nabii Isa kuja Nabii Muhammad, vitabu vinasema wageuka kwa nabii aliyoondoka kumshika nabii ambaye amefuata, kutoka waanze manabii mpaka kwa hatima ya manabii. Huwezi ni Nabii Muhammad wewe ukawekwa katika dira ya Nabii Isa kwamba kuwa ndio mtume wako. Ni mtume tunaomkubali, lakini tuna mtume tulotumiwa kwenye zama alokuja kuunga yaloachwa ama kuweka wazi zaidi, ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema hivi, inna dina inda Allahi, dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo mbinguni dini ni ya Uislamu, hakuna dini nyingi zilizotoka mbinguni. 19 Suratu Al-Imran. Kisha angalia ushuhuda wa Mungu.
Katika 33 Suratu Tauba, inshallah ikiwa sikuikosea hiyo aya, Mwenyezi Mungu asema hivi: huwallazi arsala rasulahu bilhuda, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mjumbe wake kwa uongofu, wa dinil haqi, na dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili ishinde idhihiri kwenye dini zote, walau kariha almushrikun, hata wangatukia washirikina. Hii Mungu kusema hivi kwa mujibu wa 33 Suratu Tauba ina maana gani? Ina maana dini zote ni potofu zilizoko ardhini. Dini ya haki ni hii ya Kiislamu, kwa sababu ameitoa idhihiri ishinde kwenye dini zote. Kwa hivyo kwa mujibu wa udhahiri wa wawezao kuchukua istidlal kwenye nas, ina maanisha nini? Kiudhahiri, kwa kujua na kwa kutojua, inamaanisha venye kuandama dini yoyote hawastahiki kuandama dini yoyote, yoyote astahiki kuandama dini ya Kiislamu. Na yoyote mwenye itikadi za dini tofauti tofauti hapa duniani, wote wastahiki kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa mwenyewe kwa ithbat wal hadith fi sahih Muslim asema kuwa nikija na kama mtume itakuwa hai kwa takdiri tu, no, ningelimfuata Mtume Muhammad. Sasa ikiwa Isa angelifuata Mtume Muhammad, wewe ambao umejitoa kufa kupona Jesus, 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 wataka muandame nani? Dini yako ni dini gani? Hii ni ili ufahamu hakuna dini nyingi mbinguni, dini ni moja tu. Tayib, Waislamu watukufu, 28 Suratul Fath kwa mfumo wa hivi hivi alivyosema kwenye 33 Suratul Tauba, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Shuf hapa kuifunga aya pale asema walau kariha almushrikun, kwa sababu kuna washirikina wengi, kila mmoja ameihusisha dini yake nisbatan ila shakhsin muayyan au nisbatan ila makanin muayyan au madinatin muayyana, kila mmoja ameitegemea. Sasa kusema walau kariha almushrikun, vangatukia ni kwa kuwa hawa hawaji kwenye mwito wa dini moja, kila mmoja ataitaka hiyo dini yake. Kisha na hii aya 28, wakafaa billahi shahida, atosha Mungu kuwa ni shahidi. Yeye ni shahidi ya kuwa dini ya haki ni hii niliyomtuma nao Mtume Muhammad, na kwamba itikadi zote na dini zote kwa mujibu wa ithibati ya Qur'ani zilizoko katika dunia hii zote ni zashindwa kwa sababu dini ya Kiislamu. Mungu asema liyudhhirahu ala dini kulli. Waislamu watukufu, kuifunga khutba yetu ya leo, angalia Uislamu unavotakiwa kwa wote kwa mujibu wa fiqh ya Kiislamu. Moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema an Ibrahima, kuhusu Nabii Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu aslim, wakati aliposema Mola wake salim amri, qala, alisema aslamtu lillahi rabbil alamin. Ni Ibrahimu huyo, ni 131 Suratul Baqara, au thibitisha Uislamu kuwa ndio dini yake. Wa an Musa, siye mwenye Taurati na Musa ikiwa ndiye mwenye Taurati, si Mayahudi ndiye walomwandama Musa. Gawanya mambo kinamna hiyo, usiseme dini ya Mayahudi, Yahudi hana dini. Dini ya Manaswara, Nasara hana dini. Dini ya Kibaniani, Baniani hawana dini, wanadhitone dhavuso. Dini ya Harerama, Harerama hana dini, ana ngoma. Tumeelewana vizuri sana. Ad-dinu huwa dinu al-Islam alladhi irtadahu Allah tabaraka wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tayib, Musa, waqala Musa, Musa kasema, ya qaumi, e kaumu zangu, in kuntum amantum billah, Ikiwa mumemwamini Mwenyezi Mungu, fa alayhi tawakkalu, basi kwake ntegemeeni. In kuntum muslimin, in kuntum muslimin. Aya ya lenga dini ya Kiislamu ndiyo dini ya Musa, Yunus 48. Wa akhbara an anbiya'i bani Israil, akazungumza kuhusu manabii wa Bani Israil bi ayatil karima, kwa aya tukufu hii, yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu, hiyo sharia ikiwa hukumu manabii ambao aslamu, walisilimu na kusalim amri kwa dini, lilladhina hadu, kwa wale ambao wamekuwa Mayahudi. Hii ni 44 suratu Al-An'am. Mwisho, wajaa alwasfu alkhas, ukaja wasfu khas biqaumi Luti alayhi salam, kwa kaumu ya Luti alayhi salam. Ukaja wasfun khas kwa kaumu ya Luti. Kaumu ya Luti kwa mujibu ya 35 mpaka 36 suratu Dhariyat, kwenye kuangamizwa kwao, sikia Mungu asema, fa akhrajna man kana fiha minal mu'minina, tukawatoa waliokuwa humo miongoni mwa waumini, katika waumini tukawatoa waliomo humo ili wasipatikane na vinganga vya Mwenyezi Mungu. Kisha fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Sasa hawa Mungu alipowaokoa, LGBTQ wakafanyaje? Wakapinduliwa. Sasa angalia hapa, fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Sheikhul Islam asema hadha dinul awwalina wal akhirin, hii ni dini ya wa mwanzo na wa mwisho. Dini ya Kiislamu ni dini ya wa mwanzo na wa mwisho. Minal anbiyai, kutokamana na manabii, wa atba'ihim, na wafuasi wao. Wafuasi wao, tukisema manabii na wafuasi wao, Musa na wafuasi wake, Isa na wafuasi wake, Daudi na wafuasi wake, manabii wote na wafuasi wao, wote dini yao ni ya Kiislamu, ni dinul awwalina wal akhirin. Wa huwa ibadatullahi wahdahu, nao ni kumwabudu Mungu peke yake, la sharika lahu, bila kumshirikisha yeye. Wa ibadatuhu ta'ala, na kumwabudu yeye aliyetukuka, fi kulli zamanin wa makan, kwa kila zama na kwa kila pahala, bitaati rusulihi alayhimus salam, kwa kutii wajumbe wake. Fala yakunu abidan lahu, mtu hawi ni mwenye kumwabudu Mungu. Man abadahu, yoyote mwenye kumwabudu Mungu, bikhilafi ma jaat bihi rusulu, kinyume na yale yaliyoletwa na wajumbe wake. Wala yakunu mu'minan bihi, hawi ni mwenye kumwamini Mungu, illa man abadahu bitaati rusuli, isipokuwa alomwabudu Mungu kwa twaa ya mitume yake. Wala yakunu mu'minan bihi, hawi ni mwenye kumwamini Mungu, wala abidan lahu, wala mwenye kumwabudu Mungu, illa man amana bijamii rusuli, isipokuwa aloamini mitume yote. Wa ataa man ursila ilayhi, na akamtii yule ambaye ametumwa kwake. Fayuta'u kullu rasulin, hutuiwa kila mjumbe, illa an yatiya alladhi ba'dahu, mpaka aje ambaye ni baada yake. Fatakunu ta'atu lirasuli thani, twaa itakuwa kwa mtume wa pili. Kampeni zilizoko za watu wote kuwa pamoja kwenye mfumo wa dini zote zishikane kuwa kimoja, Mungu hakutushikanisha hivyo. Mungu atakatushikane kwa wote waje kwenye dini ambao ni dini ya Kiislamu. Haya ni mambo yako na ni kampeni zaendelea, na wenye kupinda wako na wenye kulegeza wako. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu katika society lazima kupatikane watu sampuli hii. Nafunga hotuba yangu ya kuwa dini ya manabii ni moja. Nafunga hotuba yangu kusema watu sampuli sampuli, hata kwa hili ambalo liko leo litakalofanyiwa maandamano hivi wako, wallahu alam, Wapinzani wa hili, lakini pesa akawa haziachi. Wako ambalo hawalitaki hili, lakini akisha kufutwa vumbi kikwetu atakubali afutwe vumbi atukwe lini? Ndiyo hali ya zama zilivyo. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kila mwenye ikhlas, amuombe Mwenyezi Mungu amthibitishe katika dini. Kuthubutu katika dini ndio kitu muhimu sana. Mwisho, namnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Ijumaa yetu ya mwisho hii ya mwezi wa Shaaban, wale wagonjwa wote waliomo hospitalini, waliomo vitandani, majumbani, Mwenyezi Mungu awape pozo la haraka sana. Na wale ambao wameenda mbele za haki katika wanavyuoni wetu, hatuwezi kusahau wanavyuoni, kwa sababu mwizi wa fadhila siku zote ni alosahau fadhila ya shekhe wake. Hatuwezi kusahau fadhila za mashekhe yetu, hatungeweza kunguruma katika mamimbari haya hii kama si mashekhe wetu. Waloenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu na Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, na Mwenyezi Mungu kila tunalolifanya sisi kana wanafunzi wao asiwanyime malipo, na hata kama nkutupokonya thawabu zetu zote kwa tunayoyatenda awapelekee wao, sisi radhiyatan mardhia. Na wale ambao ni mashehe zetu wako katika qaidul hayat, namuomba Mwenyezi Mungu awadumishe kwenye afya na awape misimamo mizuri na awape hatima njema. Na sisi sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu maisha yetu yaliyobaki yawe ni maisha ya baraka, kisha Mwenyezi Mungu atupe hatima njema, kwani hakuna mmoja wetu hapa mwenye dhamana ya maisha. Tunaachana mikono chap chap wakati wowote, bila ya mtu kuwa mgonjwa ama bila mtu kufanya kitu chochote. Mtu tu zake zitimie, zikitimu unaenda namna utakavyokuwa. Tunakuomba moja tu ambalo ni muhimu sana, alilotuhimiza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ukituondoa tuondoe juu ya amali njema, na ukituondoa katika maisha hii haya tupe hatima njema. Tena tusahilishie sana kalimatu tauhid, kiweko mbele ya macho yetu bila ya kukumbushwa na yoyote ya Rab. Yani tukiwa katika sakaratul maut, tufanye tuwe sharp kabisa kwa taufiki yako, iwe tukiona zile lamahat na sakaratul maut, na mtu aweza kujitambua kwamba kwa sasa mimi ninavyojihisi niko katika sakaratul maut, aweza kujitambua na sipingi vitabu hapo. Basi iwe wepesi ni kuona hii la ilaha illa Allah iwe anaiona kama kwenye skrini insha Allahu taala. Ulimi urutubike kwa shahada, roho ikikatika iwe mwisho wake ni kalimatu shahada. Tena tuwe nina tahadhari sana, wa tawfiqu min Allah. Wewe ukijiona uko katika hali yoyote, ufanye ulimi wako urutubike wa la ilaha illa Allah, Allahumma hawwin alayya sakaratul maut. Fanya hivyo kwa sababu ukitaka kufanya haraka kwamba kwa mwanangu ndo kwenye kabati ile ufunguo uko pale, fungua kuna kadhaa kadhaa, pana hatari qab, ufunguo uko pale hai, umemalizikiwa na ufunguo uko pale, enda kaburi na funguo zako. Mumenielewa vizuri sana? Pana hatari sana, lakini mwenye kutupa taufiki ni Mungu, na Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أحينا على الإسلام قائمين، وأحينا على الإسلام قاعدين، وأحينا على الإسلام راقدين، ولا تشمت علينا عدوا ولا حسدا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. Ramadhani ikiandama kwa popote mwezi tutakapopokea, tunaanza kufunga. Tukianza kufunga, programu zetu zote zinaanza. Darasa baada al-asri kama kawaida hapa, na darasa kina mama Markaz saa 4 kama kawaida. Mungu atufikishe kwa mwenye mwezi wa Ramadhani salama salimi. Akimisoma.